Nairobi.
Now, as pressure continues to be directed at the government to scrap the 2024 Finance Bill, the protests witnessed in several parts of the country, the government seems to be softening its stance and now showing signs of listening to the agitated youth. This became evident after President William Ruto and the members of parliament who support the bill openly praised the youthful protesters. Our reporter Finnick Oluoch has more details.
With only one day left before the 2024 Finance Bill is formally presented for third reading in Parliament, with signs indicating probability of the bill sailing through, considering the support it received last Thursday when it was read for the second time in Parliament.
As many as of that opinion say aye.
The bill, which was supported by 204 MPs and opposed by 115, continued to face strong opposition from Kenyans, especially the youth, who are protesting across the country, demanding that the bill be withdrawn. And now, these protests seem to be bearing fruit for the youth, as signs indicate that the government is softening its stance. MPs who support the bill have today shown solidarity with the protesting youth and easing the hard stance they exhibited last week.
Vijana ni vijana wetu, lazima tuwasikize, lazima tutembee na wao, lazima tujue ni nini wanataka kutokea kule nyumbani mpaka penye wanatembelea. Kwa mimi nataka niambie hawa vijana, ninawapongeza sana kwa sababu kwanza juzi walifanya maandamano yao, hata rafiki yangu Babu Owino alijaribu kuenda sijui kuwaongelesha, wakakataa, kwa sababu hawa vijana kwanza sio wa kabila, wako kwa generation mzuri sana. Hawa vijana hawajui wewe ni kutoka kona gani, hawa wanajitetea na mambo yao, na mimi nataka niwahakikishie, na hata niliongea na rais nikamwambia hawa vijana lazima uwasikize.
Hao vijana sio wendawazimu. Ukiwasikia vile wanaongea, ni watu ambao wako na akili, ni madaktari, ni malawyers. And this is my personal view about those young people, kwamba tuwaheshimu, tuwasikize. Polisi wasianze kuua hao vijana, wasianze kuwapiga risasi. It is their right to demonstrate and picket. Na mimi kama katibu mkuu wa chama cha UDA ninasema hao vijana wapewe nafasi wakae na rais, because rais ni rais kwa sababu ya hao vijana. Wapewe nafasi, viongozi wao wakuje waeleze masuala yao kwa njia ambayo rais anaweza ona points na yale ambayo tunaweza implement tuwasikie, because we have formed government courtesy of them. We are ruling this country kwa sababu yao. So hatuwezi wakataza. So ningependa kuomba Inspector General, wakati wale Gen Z wanafanya maandamano, tafadhali don't kill any young soul.
Rais wa nchi hii anadhamini hawa vijana, anawajali, anawasikiza. Ile tunaomba ni kwamba mambo iendeshwe kulingana na sheria.
This comes shortly after President William Ruto also showed signs of softening his stance and being ready to listen and collaborate with the youth. As this unfolds, MPs who supported the bill have continued to explain their reasons for backing the bill.
When that bill was brought before the committee, it had all the issues you guys were saying about bread, excise duty on bread, on pampers, on oil, mobile data. We ensured we removed, delete, delete, delete all.
As soon as this bill is passed, it is going to make a difference in this country.
Finnick Oluoch, KTN News.